Bana, kama kawa, niko hapa kukujuza mastori mawili matatu ambayo yametrendi sana kwenye mitandao jana. Of course jana ilikuwa ni siku ya Jumatano. Story nyingi sana pia kwenye mitandao zimetrendi sana. Moja kati ya story kubwa sana, kubwa zaidi unaweza kusema jana kwenye mitandao ni story ya mtangazaji mkongwe tu wa vipindi vya burudani wa Clouds Media Group anaitwa Hamisi Mandi. Wengi tunamjua kama B12 ama BDOZEN, ambaye alikuwa anafanya kipindi kikubwa tu cha XXL pamoja na watangazaji wengine kama kina Perfect, kama akina Adam Mchomvu, akina Mina Ali ambaye sasa hivi ameshushwa kutoka juu pale Amplifier kwa Millard, akawa ni timu XXL pia. Bwana, sasa taarifa zilizopo ni kwamba hayuko tena na Clouds FM, yani kwa lugha nyepesi ni kwamba ameachana nao na imekuwa ni haraka sana, yani mara baada ya kutangaza kwamba anaondoka ameshaelekea tayari kwenye upande wa pili ambao ni EFM. Tunafahamu kwamba kibongobongo ki Dar es Salaam na mikoa ya Pwani ni redio tatu tu ambazo ziko juu, yani zinashindana pale juu, licha kwamba kuna redio nyingine kama Radio Times FM, kuna redio nyingine kama Magic FM pia na nyingine pia ziko pale, lakini kuna redio tatu ziko juu pale ziko juu pale ambapo zina fight zenyewe kwa juu zaidi. Kuna radio ya EFM Radio, lakini pia Clouds FM pamoja na Wasafi FM. Radio hizo tatu ndo ziko pale juu ambazo zinapigana vikumba kwelikweli kuona nani yuko juu ya mwenzake. Kwa hivyo mara tu baada ya kutangaza kuondoka Clouds FM, ametangazwa rasmi na bosi wa EFM anaitwa Majizo, EFM pamoja na ETV kwamba anamkaribisha Hamisi Mandi kama BDOZEN kwenye ulimwengu wa burudani, na amemwamini na kumpa mkataba kwamba atapeleka vipaji vya vijana mbele. Kwa hivyo official kabisa BDOZEN yuko EFM mara tu baada ya kuondoka Clouds FM. Bwana, sasa nikianza na BDOZEN mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anautumia kama BDOZEN, aliweza kuweka caption yake ndefu tu, ndefu kiasi, na picha ambayo alipiga ndani ya studio za Clouds FM. Aliandika, kutoka Arusha kitega uchumi mpaka mjengoni Mikocheni, Clouds has always been home. Shukrani sana kwa management yote, chama la wana XXL na wafanyakazi wote wa Clouds na wadau wengine wote wa Clouds. Undugu wangu na nyinyi hauwezi kuisha wala kusahaulika. It's a time wanahitaji changamoto mpya mahali pengine. Mwisho nina nukuu Ruge Mutahaba aliandika mwishoni, na mnukuu Ruge Mutahaba aliwahi kusema kwamba kubadilisha mfumo wa mazingira ya utafutaji na kukua kitasnia nadhani halitakiwi kuwa jambo baya, isipokuwa ni kupongezana na kutakiana kila laheri. Akamaliza kunukuu maneno ya Ruge Mutahaba, bosi wake wa zamani, na kisha akamalizia na maneno yake mwenyewe akaandika, I wish you all the best, mzidi kufungua dunia. Akaweka na emoji za love pale na emoji ya kushukuru, halafu akawatagi Clouds FM Tanzania pamoja na Clouds TV. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Hamisi Mandi BDOZEN amewaaga waajiri wake wa zamani na kukaribishwa rasmi sasa kwa waajiri wake wapya ambao ni EFM ya Majizo na ETV. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pia masaa mengi yaliyopita mapema leo, bosi wa EFM pamoja na ETV anaitwa Majizo ameweza kuweka video kama kawaida yake, video ambazo ni naweza kusema kama ni namna ya kama tangazo la kumkaribisha mfanyakazi mpya. Amefanya hivyo kwa wengi, alifanya hivyo kwa Junijo pia wakati anatoka Wasafi, kafanya hivyo pia kwa watangazaji ambao wamekuwa wakienda pale mara baada ya Maulidi Kitenge kwenda Wasafi. Kuna watangazaji wameenda pale, akina Kingwendu, akina Steven Nyerere, walivyokuwa wanaenda walikuwa na utambulisho wa aina hiyo pia. Kwa hivyo imekuwa ni mwendelezo tu, wamerekodi video yao vizuri kama tangazo la kumkaribisha BDOZEN na kisha liposti na akaandika caption ambayo ilisema kwamba nimekuwa kwenye hii tasnia kwa miaka mingi, natambua na kuheshimu mchango wa watu, taasisi zote zilizohusika kutufikisha hapa, lakini majira yanabadilika na kila siku tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa sasa nafahamu kwamba EFM Tanzania na TVE Tanzania Tunaangaliwa sana na vijana kwamba tutaipeleka hii tasnia katika mwelekeo wanaotaka. Katika safari hii tunaalika watu wote ambao tunaamini wataunda jeshi imara. Hakuna haja ya kueleza kuhusu uwezo na mchango wa Hamisi Mandi BDOZEN kwenye hii tasnia. Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba Twangala amejiunga na EFM na TVE Tanzania. Akaweka hashtag pale kwamba Dozen ametua. Bwana, tutarajie mengi kutoka kwao kwa sababu Jonijo ameanza kuonekana pale EFM. Bila shaka BDOZEN pia atakuwa ni mfalme mpya ndani ya EFM mara baada ya kudumu kwa muda mrefu sana pale Clouds, na amekuwa ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana Tanzania. Yani kwa Tanzania hii huwezi uka wameishi na watangazaji wazuri wa vipindi vya burudani ukamwacha BDOZEN. Bwana, sasa za kunyapia nyapia ni kwamba kilichomfanya Dozen aondoke Clouds ni ile kauli yake kwenye kipindi kwamba kama nitafukuzwa kazi sawa, lakini ukweli tuseme Diamond alipasua kwenye ile show. Walikuwa wanamzungumzia Diamond mara baada ya kufanya ile concert ambayo ilianzishwa na MTV Base Africa, watu wafanye show wakiwa nyumbani, kisha ilirushwa live kwenye YouTube channel zao. Ile concert bwana iliwahusisha wasanii wakubwa tu kama Nandy, Diamond kutoka Tanzania, lakini pia wasanii wengine wakubwa kutoka Nigeria kama Burna Boy pamoja na Davido, lakini pia Kenya walikuwepo Sauti Sol, walikuwa wanafanya show live kutoka nyumbani, halafu inaruka live kupitia YouTube channel zao. Sasa Diamond alionyesha kufanya vizuri kuliko wote, kwa hivyo BDOZEN alishindwa kabisa kuzuia mapenzi yake kwa ile show ya Diamond aliyofanya. Akatamka kabisa kwenye show ya XXL kwamba kama nitafukuzwa kazi ni sawa, lakini Diamond killed the show. Tunafahamu wote kwamba imekuwa ni nadra sana muziki wa Diamond kulia Clouds FM. Nini kitatokea? Ndo hiki ambacho kimetokea.